Sasa mawimbi wanataka kuanza watu wapate riziki kutokana na hiyo. Mawimbi yameanza madogo madogo, watu wanapata riziki ya kutafuta kwenye maji. Mawimbi ya Ziwa Victoria yako mbele, mawimbi ya Bahari ya Hindi yako pale nyuma, makubwa makubwa na mazito. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa hali ya hewa wamesema pumzikeni, hali itachafuka ya maji wetu. Sasa hali imechafuka, hakuna tena kupata riziki kutokana na maji hayo. Bahari imekuwa chafu, Ziwa Victoria limechafuka.
Eneo hili bado lina changamoto kubwa kwa baadhi ya mikoa kuwa na kiwango kikubwa cha utoro wa wanafunzi na kuacha shule. Geita oye! Geita safi! Elimu oye! Takwimu zetu zinaonyesha baadhi ya mikoa ina utoro wa kukithiri. Nitaje mikoa minne ambayo ina utoro wa juu. Mkoa wa kwanza Tabora, utoro wa asilimia 9.7. Mkoa wa pili, niseme nisiseme, Geita kwa asilimia 8.1. Mkoa wa tatu ni Mtwara kwa asilimia 6.1. Mkoa wa nne ni Shinyanga kwa asilimia 6.3. Kuhusu utoro wa wanafunzi wa shule za msingi ni kama mikoa ifuatayo. Mkoa wa kwanza kwa utoro kwa shule za msingi Rukwa kwa asilimia 3.2. Mkoa wa pili, nisemeni siseme, Geita kwa asilimia 3.1. Mkoa wa tatu Tabora kwa asilimia 2.9 na mkoa wa nne Singida kwa asilimia 2 na Simiyu nayo kwa asilimia 2. Kwa ujumla utoro wa wanafunzi wa sekondari ni mkubwa zaidi kwenye mikoa kuliko ya shule za msingi.
Ujumbe wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu unahusisha dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kuwekeza katika elimu chini ya kauli mbiu isemayo elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Pamoja na ujumbe huu, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi na viongozi kote nchini kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa malaria, matumizi ya dawa za kulevya na vile vile kupambana na rushwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya miradi ya maendeleo 63 katika halmashauri 6 za Geita, Chato, Bukombe, Mbogwe, Geita mji na Nyang'hwale itatembelewa. Kati ya hiyo miradi 10 itawekewa jiwe la msingi, 21 itazinduliwa, 25 itakaguliwa na 7 itafunguliwa. Miradi yote ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 756 laki 5 na 87,287.
Yeye nitakapomtambulisha kwako, ninaomba nimtambulishe pia kwamba ndiye atakayekuwa kiongozi wa wakimbiza Mwenge kitaifa, Mwenge wetu wa Uhuru kwa mwaka 2018, na yeye siye mwingine ni Charles Francis Kabeho kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Charles Francis Kabeho kutoka Dar es Salaam. Tumpigie makofi. Huyo ndio kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2018. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndio hivyo anazindua sasa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2018 katika uwanja wa Magogo hapa Geita. Naam, sasa tunaendelea itifaki, hapana shaka mambo ndio yanaenda kuwa mazuri sasa, tutasikia nini kinaendelea.
Mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Ninaupokea mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Naahidi kukimbiza katika mkoa huu katika wilaya zote 5 na halmashauri 6 za mkoa huu, na pia naahidi kuwapokea wakimbiza mwenge wote 6 katika mkoa huu, nao watakuwa salama. Mwenge huu utakimbiza na kupeleka ujumbe wa amani na maendeleo, nami nitaukabidhi ukiwa salama siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 kwa mkuu wa mkoa wa Kagera.
Mimi Mwalimu Herman Clement Kapufi, mkuu wa wilaya Geita, ninakiri kuupokea mwenge huu ukiwa unameremeta, unawaka, pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa 6 na wakimbiza mwenge wa kimkoa 4. Aidha, katika wilaya ya Geita yenye halmashauri 2, halmashauri ya mji kuna miradi 9 ambayo itachukua jumla ya bilioni 3 milioni 300 na tutakimbiza kwa kilomita 59.6. Naomba pia kukiri kwamba mimi pamoja na wenzangu tunaahidi kwamba tutautunza, tutauhifadhi na tutautendea haki. Mimi kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya, naomba Mungu atusaidie tuweze kukimbiza na kutimiza azima hiyo. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.